Ni wakati mwingine, wapenzi watazamaji, ninawakaribisha ili niwapakulie na kuwachanganulia yale yote ambayo yametendeka kutoka taifa lako la Kenya ama taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio na kuomba uweze kupiga subscription. Wakenya wamekuwa wakiimba Ruto one term, ila viongozi ambao wapo ndani ya serikali wamekuwa wakisema kwamba hao ambao wanaimba kwamba Ruto must go ni watu wa mlima peke yake. I think hata wewe umeweza kukumbana ama umeweza kupata bloggers wa serikali wakisema kwamba watu wa mlima peke yake ndio wanaimbia William Ruto one term kwa sababu hawamtakii mazuri. Kuna kipindi ambacho niliweza kumuona Oscar Sudi pamoja na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei wakisema kwamba wanamlima Kenya peke yake ndio wanaimba Ruto must go kwa sababu hawapo kwenye kiti cha urais, hawasikii vizuri eti kwamba eneo la Rift Valley ndilo liko mamlakani. Wakenya wakajaribu kuwashinikiza na kuweza kuwaambia hapana, ni Wakenya wote wameweza kuchoka na hii serikali na hivyo basi hawapo kwa serikali. Lakini viongozi ambao wako mamlakani wakasema hapana, hayo ni mambo ya Gachagua peke yake. Sasa hii leo, mpenzi mtazamaji, nimeweza kutumiwa kanda ndugu zetu kutoka eneo la Rift Valley, Nandi County, Nandi Hills, wanaimba Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term Gitio. Kipindi ambapo ndugu zetu wanasema one term Gitio, wanamaanisha muhula mmoja peke yake. Niliwaambia mimi nilikaa Kericho, so naelewa haya mambo, naelewa Kikale. Ha? Wanasema Ruto one term Gitio, Ruto muhula mmoja peke yake. Sasa nikaweza kujiuliza mimi vizuri kabisa, wanaimba Nandi Hills, Nandi, Ruto one term Gitio. Nikaweza kukaa hivi nikajiuliza, hawa ni watu kutoka eneo la Nandi wanasema Ruto one term Gitio, Ruto muhula mmoja peke yake, na wamekuwa wakisema watu ambao wanaimba Ruto one term ni kutoka Mlima Kenya peke yake, eti kwamba hawamtakii William Ruto mazuri. Je, hawa watu kutoka eneo la Nandi ambao wanaimba Ruto one term Gitio wanamtakia William Ruto mazuri?
Wandam kityo.
Wandamo.
Wandam kityo.
Wandamo.
Wandam kityo. Wandam kityo.
Wandamo.
Wandam kityo.
Wandamo.
Wandam kityo. Wandam kityo.
Oh.
Wandam kityo.
Wandam kityo.
Wandam kityo.
Eunoto wantam eng Nandi.
Wandam kityo.
Oh misesi.
Wandam kityo eng Nandi Hills. Wandam kityo. Wandam kityo.
Wandamo.
Wandam kityo.
Wandamo.
Wandam kityo. Wandam kityo.
Wandamo.
Wandam kityo.
Wandamo.
Wandam kityo eng Nandi Hills. Wandam kityo.
Oh.
Wandam kityo.
Wandam kityo.
Wandam kityo eng Nandi Hills. Wandam
Eunoto wantam eng Nandi.
Wandam kityo.
Oh misesi.
Wandam kityo eng Nandi Hills. Wandam kityo.
Kitu ambacho nimeweza kukigundua ni hichi, na mwenye aliweza kunitumia kanda hii aliweza kuniambia, Mr. Eagle Ezra, ile shida ya mwananchi wa Mlima Kenya ndio shida ya mwananchi wa Rift Valley. Ile shida ya wananchi wa Kisii County ndiyo shida ya mwananchi wa Turkana.
Ile shida ya Mluya ndiyo shida ya Mkamba anapitia. Sio eti kwamba shida ya Mlima Kenya ni tofauti na shida ya Rift Valley. Hapana, Wakenya wote wameweza kuchoka na utawala wa Rais Ruto, na ndio maana ndugu zetu kutoka eneo la Nandi wanaimba Ruto one term gitio, Ruto muhula mmoja peke yake. Lakini ladies and gentlemen, ni kitu gani hichi ambacho kinachochea wananchi wa Nandi licha kwamba William Ruto anatoka Nandi, Nandi County? Imagine William Ruto ni kutoka Nandi, not even Uasin Gishu, not even Kericho, not even Nakuru, not even Bomet, Nandi, mahala ambapo wananchi hawa wanaimba Ruto one term gitio. At least nyumbani kwao wangekuwa wangenyamaza, tungesema kwamba hawa ambao wanasema Ruto muhula mmoja ni wale ambao hawamtakii mema. Lakini sasa mpaka nyumbani kwake wanasema kwamba Ruto muhula mmoja peke yake. Ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kuchochea hilo swala? Ndilo tunataka kuweza kuchanganua hapa katika kituo chako nambari moja kwa lugha ya Kiswahili na kwa uchanganuzi wa siasa cha Kenyan Media. Wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu kwa mara nyingine, ikiwa hujaweza kupiga subscription, chukua tu hatua yako, chukua tu hatua yako jinsi ambavyo moyo unakuelekeza uweze kupiga subscription. Usininyime subscription na usininyime like tafadhali. Kifanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Yaani unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukuwa notified kwamba Eagle Ezra ameweza kuachilia matukio hapa, ameweza kuachilia kanda hapa, njoo ukaitazame. So, ni kitu gani hichi ambacho kimesababisha wana Mlima Kenya? Ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kusababisha wana Rift Valley eneo la Nandi wanasema kwamba Ruto one term gitio? Number 1, tukianzia mbunge MCA tuende mpaka president, hakuna mtu ambaye ameweza kufanya kazi ambayo inaonekana katika kaunti ya Nandi. Ndio maana wananchi wanaimba Ruto one term gitio. Nyinyi wananchi mnalia eti kwamba barabara zenu hazijaundwa. William Ruto amezembea mpaka nyumbani kwao, nyumbani kwake kaunti ya Nandi, hajaweza kufanya chochote. Barabara ni mbovu, barabara ni mbaya, hazipitiki. Wananchi wakichuma majani chai ni vigumu sana kufikishwa kwa factory ya kwe processed, ya kwe machani sasa ya kunywe, ya kuundia chai. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wabunge, MCAs, governors, senator mpaka rais wote wamezembea, hakuna maendeleo ambayo wameweza kuyaleta pale. Nimeona juzi ndugu zetu Wakale wakisema kwamba as long as wewe ni Mkale, kazi yako ni moja peke yake, kuamka. As long as wewe ni Mkale kiongozi, uwe mbunge, uwe seneta, uwe gavana, uwe waziri, kazi yako ni kuamka, unanawa uso na unatetea William Ruto. Hakuna haja ufanye kazi. Kazi yako ni kutetea William Ruto na unamshambulia Rigathi Gachagua, unamshambulia Fred Matiang'i, unamshambulia Kalonzo Musyoka, unamshambulia George Natembeya na Eugene Wamalwa. Hapo utakuwa umemaliza kazi yako. Hakuna haja uweze kuangalia hata barabara ambazo zimeharibika. Hapana. Wewe kazi yako tu uweze kusema William Ruto miaka 10. Uweze kusema Gachagua ni mbaya, Wamitego ni mbaya. Uweze kusema kwamba Kalonzo ni mbaya, Matiang'i ni mbaya, utakuwa umemaliza kazi yako. Lakini kwa ground wananchi wanalia. Kwa ground mambo ni tofauti. And that is the reason as to why wananchi hawa wameweza kupandwa na mori. Wakale hawa wameweza kupandwa na mori na hasira, wanaimba Ruto one term peke yake. Number 2, lack of employment opportunities for youths. Hawa ni vijana wanaimba Ruto one term gitio. Sio wazee, hapana, hawa ni vijana. Na hawa vijana ni wale ambao maybe wamemaliza TVET, wamemaliza colleges, wamemaliza universities, hawana kazi. Na wakipiga darubini yao vizuri, wakirudisha kisengere nyuma, wanakumbuka kipindi cha kampeni Rais Ruto aliweza kusimama mpaka nyumbani kwao Nandi, akawaeleza kwamba atawaundia kazi milioni 4. Hizo kazi hajawahi unda tangia alipoweza kuingia State House. Ruto amekuwa akisema kwamba amepata sijui ni kazi 500,000 upande wa Google, sijui amepata kazi 600,000 upande wa Facebook, amepata upande wa Instagram, amepata kazi za online digital upande wa Canada. Hadi wa leo hakuna hata Mkenya mmoja mwenye ameweza kuajiriwa hizo kazi za digital ambazo alikuwa anaimba. Sijui ni Canada, sijui ni Marekani, sijui ni Meta, sijawahi ona hata Mkenya mmoja. Nashangaa mahala ambapo hizo kazi za dijitali zilienda. Hadi wa leo hakuna hata mmoja. So kutokana na kwamba kuna ukosekanaji wa kazi Kenya nzima, na vijana wengi waliweza kumpigia Rais Ruto kura wakiwa na imani kwamba watapewa kazi na huyo Rais Ruto. That is the reason as to why wanaimba Ruto one term gitio. Number 3, high cost of living. High cost of living. Gharama kubwa ya maisha ndio inafanya, ndio inachochea wananchi hawa wanaimba Ruto one term gitio, Ruto muhula mmoja peke yake. Kipindi ambapo serikali inaongeza bei ya mafuta, trust me, wameongeza mpaka bei ya unga, kwa sababu yale mafuta ambayo wameweza kuongeza bei ndio yatatumika kuweza kulima mashamba haya, mashamba kubwa kubwa, hekari unakuta kwamba hekari 50,000. Hayo mafuta ndio yanatumika kuwekwa matrakta yanalima mashamba, kisha yale mashamba yanapandwa, alafu yatavunwa, alafu mahindi yakuwe processed kuwa unga, alafu ule unga utasafirishwa kuelekea kwa consumers, watumiaji. So utapata kwamba bei yake imeweza kwenda juu. Imagine ukiongeza mafuta umeweza kuongeza mpaka bei ya sukari. Ukiongeza mafuta umeweza kuongeza mpaka nauli. Sasa unakuta kwamba gharama ya maisha inapanda katika taifa letu la Kenya. Na kipindi ambapo gharama ya maisha imeweza kupanda, kuna familia ambazo zinalala njaa. Imagine watu wamelala njaa, alafu niambie tu kwamba watu wataimba Ruto two term. That is the reason as to why watu wanaimba Ruto muhula mmoja peke yake, Ruto one term gitio. And finally, there is a disconnect between the government and the real hustler. Kuna kutengana ambako kumeweza kuzuka kati ya hustler na mwananchi. Viongozi waliweza kuchaguliwa, wameenda Nairobi. Tunawaona tu kwenye televisheni wakienda pale kuzungumza, lakini kukuja kwa ground kufanya maendeleo ni vigumu. Kukuja kwa ground kuweza kusikiliza kila ambacho wananchi wanasema ni vigumu. Sasa unapata kwamba kuna utengano kati ya serikali pamoja na wananchi. Serikali inaongeza ushuru. Nakuta kwamba William Ruto ameweza kumuita Kimani Ichung'wah, anamwambia kwamba nataka mswada fulani iweze kupitishwa, nataka SHA iweze kupitishwa, nataka housing levy iweze kupitishwa, bila kukumbuka huyu mwananchi wa kawaida hapa chini ndiye ataenda kutozwa ushuru. Unapata kwamba huyu mwananchi wa hapa chini at the end of the month anatozwa ushuru, kama yupo na kakazi kake anabakia akiwa na pesa kidogo ambazo haziwezi zikawalisha hata familia. Unapata kwamba sasa familia nyingi zinaishi kwa madeni, kitu ambacho kinaleta utengano kati ya serikali pamoja na real hustlers. Kwa sababu trust me, kipindi ambapo huyu mwananchi ameweza kutolewa ushuru mwingi, lazima atagombana akisema kwamba hata hii serikali ndio niliweza kuchagua. Sasa unapata kwamba kuna utengano kati ya serikali na wananchi, na haya mambo ndiyo yanasababisha Haya mambo ndiyo yanasababisha mpaka wananchi kuweza kuimba Ruto wantamu gitio, Ruto muhula mmoja peke yake. Unaweza ukawaambia nini viongozi wa serikali ambao walikuwa wanasema kwamba mlima peke yake ndio huwa imemkataa William Ruto, na sasa hivi hii kanda ni ya Rift Valley? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, zidi kupiga subscription.